It's about time mwanangu na kuenjoy kubwa kuliko kutoka pande za Bongo so good bana, kubwa kuliko namhusisha Barakah The Prince. Barakah The Prince ni moja kati ya waimbaji wenye vipaji sana kutoka jijini Mwanza. Yes, ana present Dar es Salaam now, lakini kubwa analosema ni kwamba anawapenda wote na anafurahia sana hizo fitna ambazo anafanyiwa kwenye muziki kwa sababu zinampa changamoto. Lakini kuhusu biashara ambazo anafanya, Barakah The Prince amesema hawezi kuzitaja kwa sasa au kuzizungumzia kwa sababu hazifikii ukubwa wa jina ambalo yuko nao. Bana, Barakah The Prince kwenye E-News.
Chosha labda hata fitna ambazo Barakah anafanyiwa kwenye muziki?
Hey, sometimes inaweza kaa na waga anachosha, lakini sisi tunapambana nao kwa sababu fitna ni miongoni mwa part of life. Huwezi ogopa fitna eti ukashindwa kusustain kwa sababu ya fitna. Yeah, fitna ni part ndogo sana kwenye maisha yangu. Oh, fitna naipenda kwa sababu ndio inanipa changamoto na kujifanya nitafute njia sahihi.
Lakini zipo.
Zipo of course, haziwezi kukosekana kwenye maisha yetu ya kila siku. Yeah.
Hivi ni kitu gani kilikufanyia ukawa mkimya sana hapa katikati, Barakah?
Maamuzi tu, huwezi amini tena.
Takriban miezi 8.
Sasa mimi ni maamuzi tu. Niliamua kukaa kimya kwa sababu ya kujipanga vizuri na kuwaletea mashabiki zangu kilicho bora, kwa sababu mimi ni msanii ambaye napenda kutoa nyimbo ambazo zinakuwa na mafunzo kwenye jamii, nyimbo ambazo zinakuwa na
Zinaishi.
zinaishi muda mrefu ambayo itatumika hata miaka 500 mbele. So ili niweze kutengeneza nyimbo ambayo itakuja kutumika hata darasani baadaye, lazima nitumie akili nyingi na niandae mapema. Ili pia EastAfricaTV mje kuenjoy mimi kuwaletea video, lazima pia nijipange nifanye video nzuri ambayo iko na quality ya kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo na mimi ni artist ambaye unajua tena siko na boss, siko na sponsor, siko na mtu yote. Career yangu naona mwenyewe.
Hivi kama mziki ukiwa kwa mfano umemshinda Barakah, una mpango wa kufanya kazi gani tofauti na muziki?
Of course mimi na kazi zangu hata hapa nilipo, sio kwamba eti muziki ndo kazi yangu.
Kazi gani ambayo tunaifanya nje ya muziki?
Sasa hiyo ni private, that's why watu wanatakiwa nijue kupitia muziki tu. Au mambo mengine ni mambo yangu ya biashara zangu ni ndogo sana. Kuna watu wana biashara makubwa kuliko taanza kutamba.
Unazikuza? Una promote?
Sometimes haifanani sasa hata na jina la Barakah. Ni kama na genge la nyanya.
Sasa lakini hivi wale wapiga kelele wale sasa hivi wameshaisha?
Wapiga kelele ndo nani?
Nakumbuka the last time ulisema ngoma ambazo ziliachiwa muda fulani zilikuwa nyingi zinapiga piga kelele.
Of course wapiga kelele hawezi kuisha.
Na zile ile kauli yako.
Lazima kuwepo kibaya ili kipatikane kizuri.
Ile kauli yako mwanangu ilifanya masta wengi sana waka comment mambo mengi sana. Uliona zile comment?
Me I don't give a sababu sijaongea kwa sababu ya mtu. Na sikuongea kwa sababu ya kwamba nilikuwa namlenga mtu. Mimi niliongea pia kwa sababu ya mtoto wangu mimi. She's musician, Regina, she's musician. Anapenda muziki. So hata mimi leo nikifa leo, nachokiongea kitamsaidia yeye baadaye, hata anaweza akatumia maneno yangu kuja kuishi. Yeah, sitaki kuja kuwa role model mbaya kwa mtoto wangu wakati mimi ndio role model wa kwanza kwa mtoto wangu na wajukuu zangu. So natetea part yangu, si kuongea kuhusu msanii yoyote. Lazima tuanze kukemeana ndani kabla ya kwenda kukemea watu wa nje. Ndio maana mimi nikaongea kwamba ndani humu kwenye familia mbona kuna watu kama wanazingua, wanakuja ndani wanavuta, wanalewa ndani humu. Mbona wanaharibu utaratibu ambao utafanya familia yetu itaonekana wote ni stupid wakati kuna watu smart. That's my point. Haimaanishi kwamba ni sheria mtu aache kuimba amapiano, hawaache kuimba Nigerian music, hawaache kuimba gengeton ambayo ni identity ya Wakenya. Haimaanishi kwa sababu ni Barakah The Prince kaongea. But mimi nimeongea kwenye part ya my side na nilikuwa naongea najitetea mimi mwenyewe na kutetea future ya watoto wangu, natetea vision yangu na legacy yangu ya baadaye.
Ile kauli yako unahisi ilibadilisha chochote kwenye game yetu?
Maybe huenda sasa watu wamepunguza makelele sana. Makelele yanapungua pungua, japokuwa makelele yamebaki sasa hivi ni mama piano. So makelele ya mapiano yakiondoka sasa hivi watu watarudi. Kwa music imerudi. And I believe that muziki umerudi. Wewe nipe mitatu, Barakah is back already.
Barakah amerudi.
Kwa
Hauhisi kipindi kile labda nguvu zilikuwa zimepungua ukahisi nataka niongelewe na mimi?
unanijua vizuri mimi kuwa ngumu.
Sikujui.
Nitakata interview yako, nishakwambia usinizingue.